Habari zenu ndugu zangu watazamaji na wafuatiliaji wa chaneli yetu ya Tabibu Ramadhani, ama tuseme Sharifu Ramadhani. Ya leo tuna elimu hii hapa ambayo ni meditation, yani jicho la tatu, jicho la miujiza, jicho la kiroho. Ukitaka kufungua jicho la kiroho lazima uwe na utulivu, kichwa chako kisiwaze mambo mengi, yani usiwe na stress katika kichwa chako. Wakati huo unatakiwa uwe umevaa nguo nyepesi ambayo sio ya kukubana, na pia ujiandae unapokwenda kuliendea zoezi hili, kwani zoezi hili linahitaji utulivu wa hali ya juu. Ukiliendea haraka, basi utajuta kulifanya zoezi hili, kwa sababu tayari tumeshaliita ni jicho la miujiza. Ukiliendea hovyo, kuna vitu vingi vibaya utaviona. Mwisho wa siku utashindwa kuendelea na zoezi hili, na kitachobaki ni hofu ya uoga. Kingine, unatakiwa kuwa jasiri mno unapokwenda kuliendea zoezi hili, kwa sababu cha kwanza unapokwenda kufanya zoezi hili, kama ndo siku ya kwanza, basi lazima uone kichwa kimejaa ama kichwa kinauma. Kichwa kinapouma usifikirie kwamba kwa nini kichwa kinauma. Hapana, acha, endelea kufanya zoezi lako na kuvumilia maumivu ya kichwa. Pia unapozidi kuendelea kufanya zoezi hili, una uwezo wa kuona vitu ni vingi vya mauzauza. Unaweza ukaona mfano kama zile katuni zinazochorwa zinacheza. Unaweza ukaona ndugu yako ambaye amepotea ni muda mrefu, ukamwona kwenye nguvu za kiroho, mara kapita hapa, mara kafanya hivi. Kwa hiyo unatakiwa kuwa jasiri, kuwa jasiri. Na zoezi hili usilifanye ukiwa peke yako. Pia usifanye ukisema mimi nitaweza kwa sababu kuna video niliziona, ngoja nijiweze, nitaweza tu, sinafanya hivi. Hapana, zoezi hili ulifanye ukiwa na mwongozo wa mwalimu. Ndio maana usifanye ukiwa peke yako, yaani usifanye ukiwa hauna mwongozo wa mwalimu, sababu ukiwa na mwongozo mtu atakuongoza sahihi. Tofauti ukiwa peke yako ni sawa na mazoezi. Mazoezi ukifanya ukiwa peke yako utakuwa mvivu, lakini ukiwa na mwalimu utakuwa na moyo wa kufanya mazoezi na kasi, na pia utaingiza kitu katika mwili wako. Basi ndivyo zoezi hili la jicho la tatu au nguvu ya kiroho ndivyo inavyoendewa nayo hivyo hivyo. Fanya zoezi hili ukiwa na mwongozo maalum, kwa sababu kuna chakra ya kwanza mpaka chakra saba. Mpaka ukamilishe hizo chakra saba, natakiwa ufanye kazi mno. Maana chakra ya kwanza yenyewe kama jicho lako la tatu lina ugumu fulani, basi chakra ya kwanza inaweza kukupa tabu mno, mpaka unakuja kuona baadhi ya vitu utakuwa umeshafanya zoezi ya kutosha. Mpaka uende tena chakra ya pili, basi ujue inahitajika nguvu kuu ya ziada. Sawa ndugu yangu. Na wale ambao wamezaliwa wakiwa na karama ya Mwenyezi Mungu, hawa kufungua chakra ya nguvu ya kiroho ni rahisi sana, kwa sababu automatic tu wenyewe wana karama ndani yake. Kwa hiyo hawa wana uwezo wa kutumia udi. Lakini udi gani? Udi ambao unanukia vizuri. Kuna Metro Milan ambayo ina cover la njano, na pia kuna udi unaitwa Rose ama Frola. Ya, wakipata udi huu basi wanaweza wakachoma huku wakaendelea kufanya zoezi lao. Wataona vitu vingi kama wanaletewa kwenye picha ya KTV. Lakini kama huna karama aina yoyote, basi utafanya kazi kubwa sana kufungua jicho la tatu ama kufungua hizo chakra saba. Ndugu yangu, kama utahitaji kufundishwa, nifuate namba zangu hizi.